Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Baada ya Iran kurusha makombora yake huko nchini Israel, Urusi imetoa neno. Imesemaje? Endelea kuwa nami ni kufahamishe kile ambacho kimeelezwa na Urusi juu ya makombora ya Iran kuelekezwa Israel. Baada ya Iran kurusha makombora yake ikisema kwamba ni katika kuionyesha Israel juu ya uwezo wake wa makombora na kuonyesha kwamba imechoshwa na udhalimu unaofanywa na Israel juu ya watu wa Palestine na juu ya namna inavyochukua maeneo ya wa Palestine, Urusi imetoa neno. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba sababu kuu inayosababisha mvutano katika Mashariki ya Kati, hasa Palestina na Israel, na kusababisha Iran kuingilia kati ni pamoja na Marekani kuhusika kwa kiwango kikubwa, na Marekani ndiyo inayoongeza mvutano katika Mashariki ya Kati. Urusi imesema siku ya Jumanne kwamba Marekani inawajibika kwa kuongezeka kwa mvutano katika Mashariki ya Kati, ikitaja juhudi za utawala wa Biden katika eneo hilo kutofaulu kabisa. Urusi imesema kwamba Marekani haitofaulu kabisa juu ya majaribio yake ya kutaka kuongeza mvutano katika eneo la Mashariki ya Kati. Wanasema lengo la Marekani ni kupambana na Iran na ni kwa sababu iliweka vikwazo kwa miaka mingi na imeshindwa, na wakati huu imetafuta sababu ya kutaka kuishambulia. Tunaitahadharisha Marekani. Akizungumzia kulipiza kisasi kwa Iran kwa mauaji ya kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah na Israel, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema kupitia Telegram kwamba taarifa za hivi punde za ikulu ya White House kuhusu suala hilo zinaonyesha kutokuwa na msaada kabisa katika utatuzi wa mgogoro. Inadaiwa kwamba Hassan Nasrallah ameuawa, lakini pia ni kwa kutumia makombora yaliyotoka nchini Marekani. Hii inathibitisha kwamba Marekani ndio ilimuua Hassan Nasrallah kwa mgongo wa Israel. Kushindwa kabisa kwa utawala wa Biden katika Mashariki ya Kati ni sawa na tamthilia ya umwagaji damu ambayo inazidi kushika kasi. Kauli zisizoeleweka za ikulu ya White House zinaonyesha kutokuwa na msaada kabisa katika kutafuta migogoro. Juhudi za waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken zimesababisha makumi ya watu na maelfu ya watu na kuwa na majeruhi, lakini pia kusababisha watu kuondoka katika mataifa yao, aliandika. Mapema siku hiyo Iran ilirusha mamia ya makombora dhidi ya Israel ikisema kuwa yote yalikuwa yakilenga miundombinu ya kijeshi ya Israel. Hata hivyo, Israel imesema kwamba maeneo yote iliyoyalenga ni pamoja na yale yaliyotekwa na Israel na yale walioyafanya kuwa makazi yao katika ramani ambayo inaonyesha kwamba yalikuwa ni ya Palestine. Ujumbe rasmi wa Urusi ukiongozwa na makamu waziri mkuu Dmitry Chernichenko ulilazimika kurejea kuelekea Qatar kwa sababu ya shambulio la Iran. Chernichenko alipanga kushiriki katika mkutano wa tatu wa mazungumzo ya ushirikiano wa Asia kuanzia Oktoba 2 hadi 3 huko Doha. Wakikaribia Iran, wafanyakazi hao waliripoti kwamba kwa sababu ya kufungwa kwa anga la jamhuri, ndege hiyo italazimika kubadili mkondo na kujaza mafuta katika jiji la Urusi la Mineralnye Vody. Hata hivyo, inadaiwa kwamba kutokana na mashambulizi ya Iran huko Israel imesababisha athari kubwa katika ulimwengu, na moja kati ya athari iliyotokea ni kupanda kwa bei ya mafuta ulimwenguni. Bei ya mafuta imetajwa kwamba imepanda baada ya Iran kurusha makombora ya ballistic dhidi ya Israel na kuzua hofu ya mzozo mkubwa katika eneo la Mashariki ya Kati ambao unaweza kuvuruga usambazaji wa mafuta. Hata hivyo, wakati huu inadaiwa kwamba baadhi ya maeneo safari za ndege zimesitishwa. Safari za ndege kutoka Istanbul kuelekea Iraq, Iran na Jordan zilikuwa zimepangwa kufanyika Jumanne usiku na Jumatano zimesitishwa kutokana na kuongezeka kwa mvutano kati ya Iran na Israel na kufungwa kwa anga. Mashirika ya ndege ya ndani ya kimataifa yalighairi safari za ndege kutoka Istanbul na viwanja vya ndege vya Sabiha Gökçen hadi maeneo hayo kufuatia shambulio la anga la Iran dhidi ya Israel. Mashirika mengi ya ndege pia yalielekeza safari za ndege kuelekea nchi hizo na kuzielekeza Istanbul, Sabiha na viwanja vya ndege vilivyo karibu. Ndege kadhaa za kigeni zikikabiliwa na uhaba wa mafuta kwa sababu ya kufungwa kwa anga zilizosafirishwa hadi viwanja vya ndege vya Istanbul na Sabiha. Hii pia imesababisha upatikanaji wa nadra wa mafuta na kwamba wakati huu mafuta yanapatikana kwa kiasi kidogo sana.
Na hii imesababisha ongezeko la kupanda kwa bei ya mafuta ulimwenguni. Brent crude, kigezo muhimu cha mafuta ya kimataifa, kimepanda kwa zaidi ya asilimia 1 hadi dola 74.40 kwa pipa. Wakati wa biashara siku ya Jumanne, kigezo hicho kilipanda kwa zaidi ya asilimia 5. Iran ni nchi ya saba kwa kuzalisha mafuta kwa wingi duniani na kulingana na utawala wa taarifa za nishati wa Marekani na mwanachama watatu kwa ukubwa wa shirika la uzalishaji wa mafuta la OPEC. Wafanyabiashara pia wanahofia kuongezeka kwa mzozo wa kijeshi katika eneo hilo kunaweza kuathiri usafiri wa meli kupitia mlango bahari wa Hormuz. Njia hiyo ya meli ambayo iko kati ya Oman na Iran ni muhimu kwa biashara ya kimataifa ya mafuta na asilimia 20 ya bidhaa za ulimwengu zinapita katika eneo hilo. Wanachama wengine wa OPEC, Saudi Arabia, Falme za Kiarabu, Kuwait na Iraq pia hutuma mafuta mengi yanayouza nje kupitia mlango huu wa bahari. Na hii ndio athari iliyosababishwa na mapambano ama urushwaji wa makombora ya Iran kwa nchi ya Israel. Hata hivyo, wakati huu Iran inasema kwamba ikiwa Israel itafanya mashambulizi kama kulipiza kisasi kwa kushirikiana na Marekani, basi itaweza kufanya mashambulizi makubwa zaidi kuliko hata haya. Wakati huu Urusi inaeleza kusikitishwa na namna Marekani ilivyosababisha mauaji, kusababisha Iran kuingilia kati mzozo huo, jambo ambalo Urusi inasema kwamba ilionya kwa siku nyingi, na hata kabla ya shambulizi hili la Iran, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov alisema kwamba Marekani itasababisha mzozo mkubwa zaidi katika Mashariki ya Kati, mzozo ambao wakati huu unaonekana kukua kila kukicha, na ni baada ya kurushwa kwa makombora haya ya ballistic ya Iran, jambo ambalo linadaiwa kwamba huenda likazua mzozo kuwa mkubwa zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati. Mzozo huu ulioibuliwa Mashariki ya Kati walau umefikia mwaka mmoja baada ya kuibuliwa tena na kundi la Hamas la huko Gaza. Ni wakati ambapo Israel iliamua kufanya mashambulizi makubwa katika maeneo mengi ya Gaza na kusababisha mauaji pamoja na kusababisha majeruhi na wengine kukimbia eneo la Gaza na kwenda kuishi maeneo mengine. Jitihada za mataifa mbalimbali ikiwemo Misri zilifanyika lakini bila mafanikio. Na wakati huu Israel ilirushiwa makombora na Wahouthi kutoka nchini Yemen, lakini pia na kundi la Hezbollah la nchini Lebanon. Hata hivyo, Israel iliamua kufanya msako wa kuwatafuta viongozi wa makundi haya inayodai kwamba ni makundi ya kigaidi, na wakati huu wameweza kuua baadhi ya viongozi akiwemo Hassan Nasrallah, mkuu wa kundi la Hezbollah, lakini pia na viongozi wengine wa makundi mbalimbali ambapo wamehakikisha kwamba wamewaua na ni kwa ajili ya lengo lao la kuyatokomeza kabisa makundi haya. Mtazamaji wa The World News, nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kufahamu mengi ambayo tunakujuza wakati huu juu ya kile kilichotokea katika ukanda wa Gaza pamoja na Mashariki ya Kati. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.